Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, tukiwa moja kwa moja katika viwanja vya Jakaya Kikwete, tukiwa na mazungumzo na kocha ambaye anafundisha Academy ya Magnet na pia na vijana wawili ambao wamepata nafasi ya kwenda kufanya training katika klabu ya Manchester City kwa ushirikiano mzuri wa Tecno pamoja na Manchester City. Moja kwa moja tukiwa hapa katika uwanja wa Jakaya Kikwete, mimi ni Ahmed Ramazani Dule wa Shutikali TV.
Jina langu naitwa Coach Juma Maswanya. Juma Maswanya.
Juma Maswanya. Juma Maswanya, wewe ni kocha wa vijana, si ndio?
Ndio kocha vijana.
Hii ya academy, si ndio? Academy inaitwaje?
Academy inaitwa Magnet Youth Sports Organization.
Inaitwa?
Magnet Youth Sports Organization.
Okay. Ya moja kwa moja labda nizungumze na wewe. Kuna vijana wawili ambao wamepata nafasi ya kuweza kwenda kufanya training katika jiji la naamini wamepata nafasi kwenda katika mji mkubwa sana ambao ndio sehemu kubwa ambayo mpira unatokea Uingereza. Unafikiria unataka kuzungumza nini kuhusiana na hili swala?
Kwanza ni fursa nzuri kwa watoto wenyewe waliopata hii nafasi, na pia ni fursa nzuri kwa Tanzania nchi nzima. Kwa kweli kama mimi kocha nina furaha sana kwa kupata hii nafasi ya hawa vijana wetu kwenda kule, na watajifunza mengi kwa sababu kitu ambacho wanakwenda kule kukiona hakiwezi kutoka katika historia yao ya maisha. Wanakwenda kufanya training kwenye timu ya Manchester City, Manchester City Football Club. Kwa kweli hii nafasi kutokana na udhamini wa Tecno, Tecno ilikuja kwetu na kuomba kwamba kama tunaweza tukatoa wachezaji bora wawili, na kweli kulingana na kiwango cha wachezaji tunao wengi, lakini tuliona hawa wanaweza kutoa uwakilishi mkubwa kutoka kwenye akademi yetu. Tuna Daudi Damas ambaye anacheza goalkeeper, na tuna Malimi Mbasa ambaye anacheza inside 10 namba 10, ni mshambuliaji 10 na 11, anacheza nafasi zote mbili. Tumejaribu kutoa nafasi hii kulingana kwa kweli wachezaji wenye uwezo mkubwa tunao, lakini uwezi katika nafasi mbili na ukiwa na mastaa 10 inabidi lazima uchague ni wepi waanze, lakini kulingana na viwango vyao vya mpira hawa vijana wameonyesha umahiri katika mashindano machache ambayo tumeyafanya toka akademi yetu ianze. Wote wanasoma.
Nafikiri
Daudi yuko darasa la 6 na Malimi yuko darasa la 7, na wote umri wao ni mmoja, miaka 12.
wazazi wao wanalizungumziaje hili swala?
Wazazi wana faraja kubwa sana, wamefurahi sana, na kweli tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wazazi, na toka tumepata hii nafasi tumekuwa na mazoezi maalum yao vijana ili kuwaweka katika hali ya ushindani wanakokwenda huko. Kuna wengine nadhani natumaini kuna wengine toka nchi mbalimbali, lakini kwa Tanzania najua ni hawa wawili ambao wanawakilisha nchi yetu. Kwa kweli ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Kufundisha vijana kunataka uvumilivu, unataka upendo. Si lazima uwe mzazi na mtoto, lakini lazima uwe na mapenzi na watoto na uwe mvumilivu, ujaribu kujishusha chini ili waweze kukuelewa. Usiwe mkali, usitumie lugha ya juu. Watoto wanaiga, kwa hiyo ina maana ukiwa na mfumo mbaya na ndio mfumo watakaokulia. Kwa hiyo soka la vijana hapa nyumbani hii katika kiwango cha awali ni ngumu sana, lakini kutokana na uzoefu wangu niliopata Marekani, najitahidi sana kujaribu kuwaweka katika kile kiwango cha nje, na nafikiri hata hawa watakuwa mashahidi wakubwa watakapofika kule Manchester City na kuliwakilisha taifa letu vizuri.
Nchi kama ya Tanzania wamekuwa wakiwakonvinsi sana watoto wao waweze kusoma badala ya kuangalia pia kama wana uwezo wa kitu fulani, wana talent ya kitu fulani. Wewe unalizungumziaje hili kwa wazazi wanaotutazama kuhusiana na watoto, kama akiwa na talent ya hivi, yani anawezaje kumanage yani talent yake lakini pia akahudhuria nani shuleni?
Mfumo ambao tunaofanya Magnet ni mfumo ambao nimeurithi au nimekuja nao toka Marekani. Marekani ni wanaanza kwanza na shule alafu michezo. Kwa hiyo michezo ni baada ya shule.
Na kama mtoto hafanyi vizuri shuleni, anaondolewa kwenye program ya mpira, kwa sababu tunajua kabisa mpira una mwisho, lakini elimu haina mwisho. Kwa hiyo sisi tunacholiangalia zaidi katika program yetu ya mpira wa miguu ni watoto waweze kufanya vizuri darasani, na mtoto akifanya vizuri darasani ni rahisi kumwelewa mwalimu akiwa uwanjani. Hivyo hiyo ni mfumo ambao ndio tunauendesha sisi hapa Magnet.
Baada ya kupata nafasi ya kuzungumza na coach Juma Maswanywa, kocha wa Academy ya Magnet, na sasa tupate nafasi ya kuzungumza na mchezaji mwenyewe ambaye ni ana umri mdogo sana. Labda tuzungumze naye moja kwa moja ili uweze kumsikia anasema nini. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, shukrani sana. Unaitwa nani?
Malimi Majaliwa Mbasa,
Malimi Majaliwa Mbasa. Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mwanza.
Mwanza. Umepataje nafasi mpaka ukafika huku?
Ni juhudi zangu mimi mwenyewe na kujihimiza mimi mwenyewe katika kucheza mpira.
Unafikiri unawezaje kucontrol masuala ya mpira pamoja na shuleni?
Naweza nika control kwa sababu natumia muda mwingi kusoma na huo muda kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo inaniwezesha kucheza mpira pia.
Okay, umepata nafasi ya kwenda kufanya training katika klabu kubwa sana, Manchester City. Unafikiri ni nini sababu ambayo imefanya wewe uweze kupata nafasi? Nafikiri ni kwa sababu una uwezo mkubwa.
Ndiyo, na uwezo nao na juhudi za babangu kuniwezesha mimi nicheze mpira ili kutimiza ndoto zangu mimi mwenyewe. Na nampa pongezi pia kocha wangu kwa kunihimiza nicheze mpira ili nije nipate mafanikio mazuri nikiwa mkubwa.
Wazazi wengi wamekuwa wakihimiza sana watoto wao kwenye kusoma peke yake, lakini wakasahau kuwahimiza katika michezo. Unafikiri unawaambia nini wazazi wengine?
Hiyo nawaambia waangalie sana, kwa sababu mtoto anaweza kawa ana kipaji kikubwa kwenye kucheza mpira na ukamwambia aje kuwa daktari. Hiyo haiendani, mtoto ameshajiwekea malengo kwenye kucheza mpira. Kwa hiyo mwacheni acheze mpira ili aje kukusaidia wewe ukiwa mkubwa. Waweke juhudi kubwa ili taifa lisiwe la madokta na wanasheria, ili kuwe kuna wacheza mpira ambao huanza kutusaidia kwenye kupata kipato. Mfano Cristiano Ronaldo analipwa hela kubwa kwa wiki. Hiyo ingekuwa nzuri sana kwenye kusaidia nchi yetu, kama kujenga hospitali kubwa kuna nchi, kuna kata mbalimbali ambazo zina wananchi wengi wengi.
Baada ya kupata wasaa kuzungumza machache na mchezaji Malimi ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji kama ulivyomsikia, nampenda Kun Aguero. Na sasa tunapata nafasi ya kuzungumza na goalkeeper, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kwenda Uingereza kwenye training katika klabu ya Manchester City. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Daudi Damas Tobias. Damas Tobias.
Daudi Damas Tobias.
Ndio.
Wewe unacheza nafasi ya kipa kama sikosei, kama anavyokuona, si ndio?
Ndio.
Una umri gani wewe?
Miaka 12.
Kwa sababu hapo uko Shutikali TV ili uweze kukutazama moja kwa moja kupitia TV yetu. Umesema unaitwa Daudi Damas, is it?
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Una umri gani?
Kwa miaka 12.
Unawezaje kucontrol masomo na mpira?
Mpira kwa sababu masomo ni ndo kila kitu. Masomo ni kila kitu kwa mchezaji. Yaani masomo ndo kila kitu inayotuwezesha, na mpira ni juhudi, ndo fani yangu ya pili. Fani yangu ya kwanza masomo, fani yangu ya pili mpira.
Kwa hiyo hapa unasoma lakini vile vile unacheza mpira, kwa sababu ukisoma ndo unazidi kuongeza vitu vingi kichwani ili uweze kufanya vizuri. Umepata nafasi ya kwenda Uingereza, baada ya kuambiwa unaenda Uingereza ulijisikiaje wewe?
Nilijisikia sana furaha na wazazi wangu walifurahi kusikia hivyo.
Wazazi wanachukuliaje swala la wewe kucheza mpira lakini pia na masomo yako? Unawezaje kuya control maswala wakati wazazi wengi wanawaacha watoto wao kwamba wanawahimiza sana kwenye kusoma? Unalizungumziaje hili swala?
Ili swala hili tutalizungumzia kwa kurekebisha, maanake kuna watu wengine wamesoma lakini hawajafanikiwa walichokuwa wanataka, na kuna wengine hawajasoma lakini wamefanikiwa.
Tofauti na mpira unapenda nini?
Napenda sana masomo.
Somo gani ambalo unalipenda zaidi?
Science.
Science. Basi mimi niseme tu shukrani sana kwa kuweza kupata mahojiano na wewe, na niweze kukutakia safari njema na uweze ukafanya vizuri kabisa katika michezo yako na muweze kurejea salama, lakini pia moja kwa moja waambie wenzako na wazazi na nani waweze kukuangalia moja kwa moja kupitia TV yetu ya Shutikali TV ili uweze kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea. Shukrani sana. Na unawaambia nini watoto wenzako?
Naambia watoto wenzangu tuendelee kujitahidi mazoezini, tufuate kile tunachoambiwa na kocha, tusimbishie mwenzetu akikosea, tusimkaripie sijui na nini wewe nini. Inabidi tumrekebishe. Cheza pale, cheza huku. Inabidi tuwarekebishe wenzetu hata kama hajui, tusiwaambie wewe hujui wewe uwanjani, tusiwaambie hivyo, inabidi tuwarekebishe ili nao baadaye watakuja nao watajifunza, nao watakuwa wanajua mpira kushinda wewe.
Shukrani sana.